Wa Uhondo TV, karibu ni kujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo ya Jumatatu ya tarehe 1 Aprili 2019. Na nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mwanafunzi aliyeua mpenzi wake UDSM kunyongwa, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uchaguzi jimbo la Nasari Mei 19, kanuni uchaguzi serikali za mitaa kuanza kujadiliwa, wanafunzi kuneemeka na Dar es Salaam mpya, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikiachana na gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, moja kwa moja nikitazama katika gazeti la Nipashe, NEC yapuliza kipenga uchaguzi wa Arumeru, Maalim Seif aacha ruzuku bilioni 1, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Lissu kurejea nchini leo, neema ajira 5,000 kiwanda cha nyama, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na moja kwa moja nikuangazia katika gazeti hili la Majira, TAKUKURU ya waonya wenye nia ya uongozi, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Neema ya wafugaji kote nchini yanukia, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Naibu Waziri Nyongo abaini udanganyifu madini Kahama, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Ufanisi wa Lukuvi wa mgusa mjumbe wa halmashauri kuu, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Waganga walaumiwa kusaidia wanaolipa visasi, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 19. Mrithi wa Nasari kupatikana Mei 19, polisi waua majambazi watatu, habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na moja kwa moja nikikuangazia katika gazeti hili la Mwananchi, kesi iliyoweka rekodi mahakama ya ufisadi, habari zaidi ukurasa wa 23. Aliyetaka rushwa ya dola 2000 aula TRA, huu ndio msimamo wa Chadema, habari zaidi ukurasa wa 4. Lowassa, Maalim Seif maisha yamekwenda kisa sanaa, habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Wasichana wakazi wageuka lulu siku hizi, habari zaidi ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, polisi waua watatu kwa tuhuma za ujambazi, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Zitto ashusha nyundo 10 kwa msajili leo, habari zaidi ukurasa wa 4. Uchaguzi Arumeru Mashariki Mei 19, habari zaidi katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu nanifikisha tamati katika ukurasa wa mbele. Sasa nigeuzie katika ukurasa wa nyuma, nikianza na gazeti la Habari Leo michezo, Simba yalipa kisasi Moro, Zahera akili kuzidiwa na Alliance, Nandi ulipo waja na haleluya. Na katika gazeti la Nipashe, Boko Kagera vitani, Simba ikiitafuta Yanga, Zahera hesabu kwa Lipuli shida, habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Nipashe michezo. Na nikikuangazia katika gazeti la Majira kimichezo, viporo vya Simba vyazidi kunoga, habari zaidi ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Majira michezo na burudani. Yanga yaanza kuiandalia dozi Ndanda, habari zaidi ukurasa wa 23. Na katika gazeti la Mwananchi kurasa zake za nyuma, Simba FC waitumia salamu Mazembe, bosi mpya wa ngumi akataa makundi, habari zaidi katika ukurasa wa nyuma katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma kabisa ukurasa wa michezo. Na katika gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa kimichezo, Ommy Dimpoz afunguka kuhusu mke na mtoto wake, habari zaidi ukurasa wa 17. Zahera afunguka kilichomtokea Mwanza, Azam FC ipo Mwanza, Babu Cheche anena, habari zaidi katika ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Tanzania ukurasa zake za kimichezo. Serengeti Boys kuivaa Kameruni leo, habari zaidi ukurasa wa 19. Na gazeti hili la Tanzania Daima kurasa zake za kimichezo ndilo ambalo linanifikisha tamati katika uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 4 2019. Mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kufuatilia Uhondo TV Online, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia.